Ndugu Katibu Mkuu, kwanza mimi ni kushukuru kwa kuamua kuja hapa kumwona huyu mwekezaji. Na ndugu Katibu Mkuu, utumie nafasi hii kabisa tupelekee salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais. Mwekezaji huyu ni juhudi binafsi za Rais Samia. Baada ya kuamua, alivyoenda nje akasema anafungua nchi, anaita uwekezaji. Wawekezaji hawa kutoka Jordan walikuja hapa Singida, na ukiwaangalia ni watu serious, wanataka kubadilisha kabisa trajectory ya kilimo cha alizeti. Kama ulivyosikia wenyewe, wanataka watakuwa wanalima mara tatu kwa mwaka. Kwa hiyo maana yake inawezekana wakipata hiyo eneo lote la ekari 20,000, maana yake inawezekana alizeti yote inayozalishwa Tanzania leo itazalishwa hapa. Ambao maana yake nini? Maana yake tunakwenda kuokoa fedha nyingi sana za kigeni ambazo tunaagiza mafuta ya kula nje ya nchi. Hilo la kwanza. Lakini pia tutaongeza export za Tanzania kwa sababu alizeti ni mafuta ambayo ni high value duniani. Kwa maana yake tutaongeza export za nchi yetu. Nchi yetu itapata dolari nyingi kutokana na uzalishaji huu. Lakini pia tutapata ajira. Ni kweli watu wetu hapa wengine bado ni wavivu au hawaja appreciate. Ni taratibu, baadaye with the time wataanza ku appreciate. Fata zaidi ya wananchi 20 wa kijiji wameomba wa relinquish land yao kwa huyu. Wanasema land hii tulionayo sisi haitusaidii kwa sababu kwanza hatuilimi, hatupati fedha, lakini kule tutakuwa tunaajiriwa tunapata fedha. So you can imagine kuna wanao appreciate na kuna ambao hawajalielewa. Na kwa kweli ndugu Katibu Mkuu, mimi nampongeza sana huyu mwekezaji. Wako watu wanaosema tusikubali kutoa ardhi yetu. Hawa ni watu ambao hawataki maendeleo. Kwa sababu ukiwa na ardhi, ardhi ni mtaji. Mtaji huo huutumii, unabaki ukiamka asubuhi unaangalia tu mapori, alafu wewe ni maskini mpaka unakufa, haikusaidii. Kwa hiyo mimi nadhani Mungu ametupa ardhi hii, tuitumie kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Na kwa kweli nikuombe sana Katibu Mkuu, utusaidie, tumsaidie huyu bwana aweze kwenda haraka. Moja ni swala la umeme. Mimi kwa uwezo wangu kama mkuu wa mkoa nimewapigia watu wa TANESCO, acho nimeongea na MD, ameniahidi ataleta watu, nimeita TANESCO Singida, mpaka leo haijaweza kufanyika. Na unajua tuna limitation. Zaidi ya miezi 4 nimewaambia. Kutoka nilipofika, cha kwanza huyu mwekezaji alikuja. Sasa Peter, mmenipa land ya majaribio, nipeni umeme ili niweze kuonesha uwezo wangu wa kufanya kazi, ili itusaidie. Na yuko tayari, ndio maana ameamua kuanza na hizo 1700 kwa sababu anataka tukimpa umeme aanzishe irrigation, tutakapokuja tukaona shamba zuri, ana hakika tutamuongezea land nyingine. Ndio maana ameamua kusema sitaki 20 zote, tuanze na hizo 1700 niwaoneshe ninachoweza kufanya, then baada ya hapo wenyewe mtaona sababu ya kutuongezea ardhi nyingine. Kwa hiyo nikuombe sana utuongee na wenzetu serikalini walione kama tunavyoliona. Kwetu sisi hili jambo ni kubwa, ni uwekezaji mzuri, lakini pia utaisaidia nchi yetu kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe na nikushukuru sana kwa kweli kwa mwako. Huku tuna block farms ziko upande ule mwingine ambao tu vijiji wanavyozunguka wamevisaidia kuvichimbia visima, kwa hela za zahanati. Wameanza kuwa na ile SSR, wameanza kuitoa kabla hawajaanza kuzalisha, ambalo ni jambo kubwa. Nikuombe ndugu Katibu Mkuu ushiriki nasi tuwasaidie ili Singida iwe mfano kwa alizeti Tanzania. Na nia yetu tunataka kama mkoa wa Singida tuwe ndio mkoa ambao tunatoa mafuta ya kula nchi hii. Na tunaomba msaidie, na mikakati ipo, tumepata watu wa kuwekeza na tutaleta na wawekezaji wengine. Ninayo hakika Singida itakuwa ni sunflower. Nakushukuru sana Katibu.
Habari za asubuhi. Sawa, kwanza na mimi ni shukuru kwa kutupa fursa kuwatembelea Alpha Daus. Nashukuru sana kwa na uwezo wa kutuambia bwana, jiendeleeni na mambo yenu, si kwenye kilimo hatutaki mtu, lakini kutupa fursa ya kuja, tunashukuru sana. Kwetu tumefarijika na tumejifunza, lakini nadhani Jambo linatufundisha jambo kubwa la ziada, ni seriousness na commitment yetu kwenye mambo tunayo yakusudia kuyafanya. Kama tunaweza tukawa na mashinari zetu kama kituo cha uwekezaji ambacho kinakubali na kutoa certificate kwa mwekezaji kwenda sehemu kuwekeza, alafu akicoordinate mahitaji muhimu kumfikia muhusika kwenye eneo lake, maana yake bado tumeshindwa kujitoa kwenye kuwa watu ambao tunafanya kwa kutimiza wajibu kwenda kuwa watu tunaofanya kwa kutafuta matokeo. Na kama nchi ni lazima